Tukizungumzia michuano hii ama tournament hii, labda nchi ambazo zimehusika hapa tumeona Ufaransa, labda kuna maagent watakuja kuangalia vipaji labda na kuwachukua kama ambavyo tumekuwa tukiona Cambiasso anachukua watoto na kuwapeleka Ulaya.
Ndio, kutakuwa kuna maagent ambao tumewaalika watakuja, kutakuwa kuna mascout na watu wengine wadau mbalimbali wa soka watakuwepo.
Okay, viwanja gani ambavyo vitatumika sasa tournament ikichezwa hapa Tanzania nyumbani?
Na tutatumia kiwanja cha Azam na hapo Benjamin Mkapa.
Okay, vijana hasa mtawachuja vipi mkifahamu kwamba miaka yao ni chini ya 20, lakini pia mtakuwa mnazingatia vigezo gani?
Kuna utaratibu ambao tumeuandaa wa kuchuja vijana, lakini sana sana kijana anaonekana kwa umri, unajua kabisa huyu mkubwa, huyu mnini. Kwa hiyo kuna kamati itakuwepo kwa ajili ya kufanya hayo mambo yote.
Mpaka sasa tournament imefikia malengo yake kwa kiasi gani labda ili kuweza kuifanikisha tournament hii?
Na tunashukuru Mungu kwa sasa tumefikia mahali pazuri, na ndio maana kama tulivyosema muendelee kusubiri burudani kwa sababu tumeandaa kitu ambacho ni kizuri sana.
Tumeona kwa fursa za timu za mikoani imekuwa changamoto kidogo, lakini vipaji vinapatikana nchi nzima. Pengine binafsi kama nyinyi mmejipangaje kuhakikisha basi kwenye hatua ambazo zinafuata baadaye mnaweza kuwafikia mpaka watu wengine mikoani?
Kwa sababu hii ni msimu wa kwanza wa mashindano, lakini mwakani tutakapofanya tena tutapanua wigo, tutaongeza timu, kwa hiyo tutafanya kitu bora zaidi.
Mpaka sasa labda kuna watu ambao waliwahi kucheza soka na wamecheza soka mfano na Samatta, tunaona sasa hivi wapo likizo, mmewashirikisha labda na wenyewe labda watakuwepo katika tournament hiyo kutazama na wao vijana wanafanya nini, vijana wadogo ambao wanachipukia.
Ndio, kuna mchezaji wa Cameroon zamani anaitwa Patrick Mboma, atakuwepo na yeye atakuja kuona vipaji. Kwa hiyo kuna watu mbalimbali pia tumewaalika, wote mtawaona.
Unaweza kuambia nini Watanzania ambao wamekuwa wakifuatilia Cambiasso lakini pia watataka kufuatilia tournament hii kuhusiana na viingilio na vitu vingine?
Okay, vyote tutatangaza kwenye social media zetu na watapata taarifa Azam TV, lakini viingilio na kila kitu vyote tutaweka wazi muda ukifika. Kwa hiyo tutakuwa tunatangaza taratibu kulingana na utaratibu ambao tumeuandaa.
Inatarajia kuchukua muda gani?
Mashindano yatachukua muda wa siku 10, yataanza kuanzia tarehe 20 mpaka 30 Julai.
Nakumbuka vijana wengi walishawahi kusimamiwa na Cambiasso akiwemo Tepsie Evans na kuna vijana ambao wengi wapo nje. Mashindano haya yanaanza, lakini zile timu ambazo zinatamani labda kuingia wanaweza wakawasilisha sasa hivi au kuna timu ambazo mshaziandaa mapema?
Timu kama tulivyokwisha sema katika nani huko nyuma kwamba kwa sasa hivi tumeshaandaa timu tayari za hapa kwetu Tanzania ambazo zitakuwa ni sisi wenyewe Cambiasso, Yanga, Simba, Azam, Mtibwa Sugar, Coastal Union, Ruvu Shooting Star na JKU ya Zanzibar.
Mawakala watakuwepo katika michuano hii ili kuweza kupata sasa wachezaji ambao labda atakuwa top score, mchezaji akifanya vizuri anaweza akapata nafasi ya kwenda nje.
Tunategemea kupata mawakala wengi sana kutoka Ufaransa, Marekani na sehemu zingine, ikiwepo pamoja na nafikiri hata ndugu zetu hao ambao wa timu zetu za ndani, kwa sababu watakuwemo kwenye mashindano na hakika watakuwepo katika kuangalia vijana ambao wanaweza kuwasaidia, kwa sababu sasa hivi timu nyingi zina timu za vijana kama Yanga na Simba, na kwa hiyo tunaamini kwamba wako hao ndani na wa nje watakuwa wengi kwa ujumla.
Mfumo utaotumika utakuwa kwenye upande wa magroup, itakuwa mtu akifungwa anatoka au?
Mfumo utakuwa magrupu, na baada hapo tutatangaza baadaye.
Labda mshindi atapewa nini?
Mshindi bado tunaendelea kukusanya zawadi.
Lakini unakuwa labda kuna kombe na nini.
Kutakuwa kuna medali pamoja na vitu vingine.
Okay, ukiondoa mashindano ya under 20, pengine mmeplani kufanya mashindano ya vijana wa chini zaidi kwa maana miaka 17 na chini zaidi kwa siku zijazo?
Hiyo ni mipango ya siku zijazo ambayo tutanani, lakini labda tunaweza kutoa taarifa tu kwamba kwa siku za karibuni tutakuwa tunafanya kliniki za vijana wadogo wadogo kuanzia miaka 7 Kwenda mpaka 15 ambao watakao kuwa wanafanya vizuri watakuwa wanakwenda kwenye nani zetu.
Labda unaweza ukawakumbusha Tanzania wachezaji ambao Cambiasso umewasimamia na wameweza kupata mafanikio makubwa mpaka sasa hivi ambao hawafahamu.
Wachezaji wapo, kwa mfano kama Ali Nyanzi ambaye alicheza Marekani huko, na tunaye Shaibu Ninja alicheza Marekani pia. Tunao, nafikiri kwa kifupi ni hao. Ndio maana sasa hivi tumejaribu kutaka kuna walio wengi, wengine wengi ambao wamekwenda na kurudi au kuweza kufanya vizuri sana, lakini tunao.
Tumemwona Msuva yupo katika Cambiasso akifanya mazoezi akiwa na vijana wale, labda anawaongezea kitu pale pia.
Msuva ameongeza kitu kikubwa sana. Msuva anaongeza kitu kikubwa kwa sababu anawapa morali vijana, wanaamini kwamba wao siku moja wanaweza kuwa kama yeye. Na ndio lengo letu.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.